Bwana mjengo tuusukume, yani usio bwana. Yeye anachukuliaje? Yani au kajiwekea maisha gani? Wamezana vichwa. Yani mimi yote nafanya namuonea huruma kwa sababu yake tu. Mimi naweza nikapambana, mimi si wa kiume bwana. Naweza nikapambana.
Buga, eh? Vipi?
Ali vipi bro?
Shwari, nakuaje dogo?
Ah, utawala niambie bwana.
Poa, maana kuona unaongea peke yako hivi unarusha mikono inakuaje?
Ah, bwana wewe acha tu mzee yogo tu. Unajua bwana maisha ya bongo hapa jua kali afu ndio hivyo sometimes familia inachanganya basi ndo kabisa.
Familia inachanganya, kuna nini shida?
Ah, ndio hivyo bwana, si unajua bwana sometimes ukizaliwa na mtoto wa kike bwana mtihani tu. Ingawa mama zetu lakini da changamoto kwa upande mwingine.
Da. Pole sana. Kwa hiyo kuna shida yoyote au kuna jambo lolote limetokea mpaka ina, au vipi?
Yaani mimi simuelewi hata malengo yake nini. Yaani sema nini ujue? Yaani mimi nitaishi naye anapotaka yeye kwa sababu yeye si ndo anaamua bwana au sio? Lakini mimi nampambania yeye lakini mwisho wa siku yeye kama ananiliu. Ah, mimi nitajua atatapotaka yeye na iwe kwa sababu nitafanyaje? Kila nikimbembeleza hataki, mimi nitafanyaje kweli?
Okay, hebu niambie tatizo liko wapi? Kuna matatizo gani? Nini kimetokea?
Mimi bwana sister yangu hata simuelewi yani hata kidogo. Da.
Sasa kuna tatizo gani? Amezingua, amefanya nini haswa?
Ah, yaani mimi simuelewi formula anazotaka yeye, hasa kwa kuwa mimi nishabembeleza sana hataki atakapotaka yeye na iwe. Sasa mimi nitafanyaje? Moto tu mtihani.
Da. Pole sana, lakini ndo hivyo unatakiwa upambane naye. Yaani wewe ndo mpambane, ukipotea wewe ujue ndo kapotea yeye ujue. Unapochukulia hasira hapo kidogo utakuwa sio cha kufanya, mpambana naye, upambanike, mambo maisha yaende.
Ah, ndio hivyo bwana blaza bwana. Unajua bwana, mimi ngoja niingie kati. Au sio?
Itakapokuwa tusituane basi.
Basi poa, nitakutimbia baadaye basi kaka.
Mia. Haina noma.
Poa poa.